Tunaendelea kusikiliza Radio Kaya, kitovu cha Umoja Pwani ndani ya Kaya Flavors. Niite Viva Shani Viva, kipenda mtu wangu na niita Antivirus. Na kumbuke time kama hii hapa ndo ile time ya kupata LEO BURUDANI.
LEO BURUDANI.
Ebane, msanii ambaye ametesa na kibao Bina Kitoko kutokea kanda pwani, namzungumzia Mr. Hurricane, mzee Atemei Mate Peter Siku AK Pday. Bina Kitoko, Bina Kitoko, Bina Kitoko, Bina Kitoko.
Hello.
Mambo?
Poa sana, vipi?
Viva Shani Viva, huyu hapa, niambie mzee Atemei Mate.
Poa sana, inakuwaje?
Ebana, long time, happy new year.
Happy New Year. Nimeongeza jina Shani.
Haya, unajitaje tena?
Mr. Brand.
Jamani wewe Pday, mbona majina yanakuwa mengi? Ametaja njaa ya pesa kama sababu kubwa inarudisha tasnia ya burudani nyuma. Kweli, hii ni baada ya Pday kumchukulia hatua mtayarishaji wa video aliyekosa kukamilisha kazi yake mwisho wa mwaka jana 2016. Kulingana na msanii Pday, anasema wadau wengi hukimbilia pesa badala ya ubora wa kazi. Amepost katika mtandao, siwezi kuficha njaa ya pesa kwa sababu ndio imeharibu hapo pwani. Watu wanakimbilia pesa na kusahau kudeliver, kuanzia radio presenters mpaka producer, no one is delivering what they opt to do. Maneno ya Pday. Sasa bwana Pday, hebu tufafanulie hapa bana, ulikuwa unamaanisha nini?
Mimi nitasema hivi dadangu, nchi ambayo imetosheka na fans, I mean industry yetu ya Mombasa, kihela iko chini kidogo.
Ndio. Okay.
That is why utakuta kila mwaka hatuwezi tukatoa mtu mgeni, umenifahamu? Kama sasa hivi tumeona kule Bongo wamemtoa Darasa saa hii na anafanya vizuri sana, si ndio? Lakini hapa tuko wengi sana, tumejazana hapa kwa hapa, lakini hakuna mtu anayetoka akaonyesha wengine kwamba huu ndo mpya wa huu mwaka ambaye amefaulu kufanya hiki na hiki na hiki.
Okay.
Na shida yote ni pesa dadangu, hela ndio shida hapa.
Haya, tunataka tuzungumzie kuhusiana na ino njaa ya pesa, utuweke wazi kuanzia ma radio presenter mpaka ma producer. Nini kilipelekea wewe kuandika kitu kaa hiki? Ehe.
Yaani mi nafikiri tu katika mtazamo wangu na I stand correction, naweza pingwa, si ati neno langu ndio mwisho, lakini mimi mbona naona tu kwa sababu kama tunafanya kazi nzuri na mapresenters wetu wana uwezo wa kufanya kwamba hii kazi iliyokuja sasa hivi hii inamfaa msanii fulani, atafute msanii fulani apewe kazi, na hii ikija pia hii inamfaa msanii fulani atafute apewe kazi.
Ndio. Ndio. Okay, Pday.
Nafikiri inaweza fanya industry yetu ikiendelea, lakini kwa sababu ya njaa na kukosa mpeni, unaona inabidi sasa tumtafute mtu mmoja, kwa sababu yeye ndo tunayekula naye kila siku, umeona.
Sasa labda ukisema kazi ikitokea anapewa, labda unamaanisha kazi gani?
Namaanisha sasa hivi Mombasa kumekuwa na kazi nyingi sana ambazo zimekuja, unaona
Okay, kama performance vile.
kama mwaka jana kumekuja kazi nyingi sana Mombasa. I mean shows, road shows, nini na nini, kitu kama hiyo.
Okay, nimekusoma, ha?
Na mimi nasema hivi, kama presenter ana uwezo wa kukucheza mziki wako kwa kipindi chake, pia ana uwezo wa kuconvince mwenye kazi kukukubali wewe kama msanii, umefahamu eh? Kwamba bana, wewe kweli umekuja umemtaka huyu na huyu, lakini sasa hivi kwa market tuna huyu na huyu na ni wazuri na niaminie mimi wanaweza kufanya hiyo kazi. This is how we must operate. Na huyu mtu akipata hiyo kazi anapata pesa ambayo atafanya video nzuri na atajimudu kimaisha pia yeye. Lakini sasa kama kazi kama ile ikija, unakuta imepelekwa kwa mtu mmoja, ikija ingine imepelekwa kwa mtu mmoja. Sasa kama ni hao hao wanaofanya muziki, basi tuwawache hao waendelee, sisi wengine tuangalie tu.
Ah. E bana Pday, kama tumekusoma hivi alafu make sure kwamba 2017 hicho kitambi kinapotea bana. Wewe unasema una pesa na kitambi hicho kinatokelezea daile.
Yani I mean nikisema hivyo nachanganya wasanii wengi sana.
Eh.
Wajua mimi nikisema hivyo nasemea watu wengi, sio mimi peke yangu.
Ah.
Mimi naweza kuwa napata hapa mbili tatu huku na huku huku na huku, lakini kuna wenzangu ambao sasa hivi wengine ukiwasikiza ni kama wanaacha mziki, wengine wanasema ah, mimi bana potelea pote, yani mziki tu basi tu, time ikija tutafanya, lakini kwa sasa hivi wachana nao.
Okay.
Unaona kwa sababu gani mimi nasema hivi Sashaniza, eh? Time imefika hawa watu hawa wasanii wetu ambao ni wakongwe ambao walianza kitambo, eh? Wacha waende international kwa sababu pesa wanazo, wamefanya mashow ya kutosha, waende Bongo watafute collab na kina Mr Flavour, waende kwa kina Diamond, yani soko lao liwe la kimataifa, ili hawa wengine ambao wako chini pia wafike hapo mahali hawa wamekuwa sasa. Wamekaa sana hapo for long, they need to go higher so that we can also stretch, eh?
Okay. Sawa bana, mimi nimekusoma Mr. Brand.
Nisome mbele yangu tena sasa, mfanye implementation kwa sababu sisi tunawaangalia nyinyi.
Mnatucheza daily, lakini inakuwa sasa kutucheza kwenu nyinyi bana, inabaki tu mmetucheza, tunawashukuru basi, alafu hakuna kitu inafanyika dadangu, inakuwa noma.
Basi bana, tutashughulikia inakuwaje baada ya kuwacheza kwenye redio tunafanyia kitu gani chengine. Lakini mimi nasema asante kwa muda wako Mr. Brand AK Mzee Atemei Mate.
Wasi wasi wasi. Alafu kuna kitu kipya dadangu, sasa hivi niko Nairobi, nataka kugonga video. Nafikiri nitaiachilia soon, alafu kutoka hapo nafikiri mambo yatabadilika kwa mwelekeo mmoja safi sana. Yaani 2017 ni kazi kwa kazi, kazi juu ya kazi, kazi kwa kazi.
Yaani Kimatiang style.
Eh bwana, eh?
Tuko pamoja. Bana msikilizaji, mimi sina la kuongezea. Sijui wewe una yapi ya kuongezea katika maneno aliyotoa Pday. Anakuambia AK Mr Brand 2017.
LEO Burudani.